Sikia huyu One Man Army kitu ninachosema hapa, kwa sababu sisi tulikuwa tumeshaketi katika kikao chetu tukasema sasa hakuna kuhurumia mtu. Hawa vijana ambao wamezoea kutuchukulia vipochi, wanavunja madirisha yetu, nyumba zetu, alafu wanakuja wanatupora, na haitoshi kwamba wanatupora, wanatuumiza. Nasikia juzi wameingia katika jamaa anauza nyama kwenye buchari, wakamcharanga huyo jamaa, alafu wakachukua pesa wakala kona. Yaani wizi wao saa hii si ati ni wa vichochoroni tu. Wanaweza kuja katika nyumba wakipata mlango uko wazi, pengine unapiga simu, anaingia pale fujo fujo, kifuafua, alafu utaongopea kwa sababu unajua watu wakiwa zaidi ya watatu na watu wameshika mapanga, utaingia tu kibaridi, utasalimu amri. But kitu ambacho mimi nimesema ni kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho. Huyu One Man Army baada ya kusikia sisi tunasema kwamba tutakuwa tukiwafuatilia kwa fujo sahihi, yeye naye anasema kitu kimoja kwamba tukizika mmoja mtazika 10. Yaani tukimdengua mmoja wao watajitokeza na watakuja kutupoteza sisi zaidi ya watisa kufikia 10. Mimi nawaambia kwamba kandarasi imekwisha kuanza. Alafu sisi hatutangojea polisi. Mambo ya kusema sijui ati mnangojea sijui polisi nini, musahau hicho kitu. Musahau hicho kitu kabisa. Ile story ya kwamba ati wao polisi hawafanyi kazi yao, mimi nawaambia kabisa, hachaneni na polisi. Polisi hawana shughuli na mambo yenu. Polisi ana shughuli na mambo yako kama utamwekea gari lake mafuta. Lakini tuende pale police station, kuna kisanga kimefanyika, unamwambia kwamba wao twende tukafuatilie. Kama hujaweka gari mafuta hawainui kiguu, kwa sababu polisi analipwa bwana. Polisi hafanyi kazi, unaelewa tu basi, yani kujipendekeza machoni pa watu. Yule anayelipa ndio ushughulikiwa, na hiyo pia ni kotini. Wewe sasa mshtaki mtu, kama yule mtu ana pesa kukuliko atatoka ile kesi, ataifutilia na atatoka. Kwa hivyo inafikiga wakati ambao nyumba yako haungoji polisi aje akulipie, akulindie nyumba yako. Wewe kama uko na buchari, utangoja polisi aje akuweke grili katika mlango wa bucha yako? Kama una uwezo wa kuajiri Masai utaajiri pale, na kama hauna mtu wa kuajiri, utakapokaa katika bucha yako utakuwa umeshika silaha yako. Alafu mujifundishe kushirikiana. Siku hizi watu wana simu bana. Hii mambo ya kwamba unaona mtu anakabwa hapo, unaelewa, anaporwa kila kitu, anakatwa mapanga alafu unanyamaza. Itabidi sasa watu waketi chini, unaelewa, watengeze kama chama hivi ama kikundi. Nimesema sungusungu zamani ilikuwako. Wakati wa sungusungu ilikuwa kuna vitu vinanyamazishwa, kwa sababu sungusungu ni watu wa mtaani, wanajua vichochoro na wanawajua wale watu wa mtaani ambao ni wakorofi. Sasa hapa mambo yatarudi katika community policing, na hakuna kucheka na mtu, kwa sababu hao ni watu ambao ukiwachukua wewe ukiwapeleka kule police station, mama zao wao, si mama zao wengi wamefanya kazi madubai, Makatar, wamekuja na marindo, wamekuja na malesoleso, wamekuja na vitu kibao, wanaweza wakauza. Nasikia mamake mtu amekwenda akauza sijui nini, amekwenda akamtoa mtoto police station, kama ni kotini ameshamtolea dhamana. Na havitaisha hivyo as long as wako na mtu nyuma ya mgongo wao ambao akiteleza anawakimbilia kwenda kuwainua. Watakuwa wanateleza, wakiamka, wakishainuka tu namna hiyo wanaviregelea kama kawaida, kwa sababu wanajua kabisa kwamba tutavifanya na hakuna mahali tutapelekwa. Tukipelekwa polisi, polisi sio kitu kwetu. Tunajua vile tutakavyoongea nao, tutamalizana nao na tutatoka. Sasa hapa ndio tunakuja kusikia mob justice. Yule aliyekwenda akacoin hilo jina mob justice anajua kabisa kwamba sometimes umma unaweza kujiamulia mambo yake na ukapitisha mambo yake. So hapa hakuna kucheka na mtu kabisa kabisa kabisa. Huyu One Man Army huyu anatumia ile kofia ya One Man Army ambayo ilikuwa kunasikia anatafutwa kabisa, kazi yake ni kwenda kuchukua visichana na kwenda kuvirepu katika misitu. Anatumia the same same cape ambayo ilikuwa inatumiwa huko. Alafu jeuri yao ndio hiyo, anakuambia kabisa kwamba mkituzika mmoja wetu azikia 10. Sasa na sisi tunaamua kitu kimoja, kufa kupona. Sasa hii vita tunakwenda kuvipigana si vya kawaida. Polisi kama watakuja tutupata katikati ya njia sawa, wakichelewa sisi tutavimaliza vile tunavyojua vinatakana viishe. Lakini mambo ya kwamba sijui masimu yanapotea, wewe unajua gharama ya kununua simu? Sasa hii mtu akipoteza simu yake kuja kununua simu nyingine, si unajua ni mtihani mkubwa. Pesa ya kula yenyewe ya rent watu hawana. Hata ukiona mtu amenunua simu, simu nyingi siku hizi watu wamenunua ni za mkopo. Mtu anakwenda kuchukua simu anailipia karibu mwaka mmoja na nusu. Akishalipa pesa yake na mnaye imebakia na simu yake kwa raha zake, mnakuja mnambakura. Mimi naambia kitu kimoja, unaelewa, tumecheka na nyinyi muda wa kutosha, lakini sasa hivi mtakuja kujua pia sisi tuna alama za risasi. Sisi ambao mnatuona hapa, unaelewa, huu mkono wangu angalia.
Huu mkono wangu, hebu angalia. Sijui kama unaonekana vizuri, lakini hata sisi tuna alama za risasi. Kuna vitu tulishavikataa tukasema ni marufuku, hatutakuwa ndani yake na hatutakubali watu wetu wawe ndani yake. Sasa mkitaka tupeleke vitu kijamanyama, tutapeleka vitu kijamanyama. Kwa sababu wengine sisi tulishakufa kabla ya kuzaliwa, yani tunatembea tu basi kwa hisani ya Mungu. Lakini sio kwamba ati kama kufa leo ni kitu tunaongopea. Si kufa wakati wote tuko tayari. Hamutashinda hapa, kina mama hawana amani. Kina mama siku hizi ni roho juu, yani mwanamke akitembea na kipochi chake roho juu. Hawana heshima kabisa hata ya dini. Hata wakiona wale wanawake ambao wanavaa vibuibui pia akiona mwanamke amevaa buibui ama Biblia, hao pia hawahurumiwi. Yaani hawana huruma kabisa. Bado kidogo sasa watu wataanza kuibia mashehe na wachungaji, wataingia paka ndani ya misikiti kukata watu mapanga, mimi nakwambia watu. Ama watakuja kuingia ndani ya makanisa wakati watu tunakesha, wawakate mapanga kabisa. Kwa sababu hao si watu, hii ni mijinyama. Hii mijitu haina huruma hii. Hii mijitu si ya kuhurumiwa bwana. Hii mijitu si ya kuhurumiwa kabisa. Hakuna kucheka na mtu bwana. Sasa hii watu wako na simu, lazima watu warudi katika ule msingi bwana. Watu on the high alert. Watu wanunue silaha za kujikinga. Wanapokuja na silaha, wewe usiwe pale unainua mikono juu. Ama unasikia mtu anacharangwa mapanga umenyamaza. Kuwe na network. Ukisikia kelele mahali, pigia watu kama 20, 50 simu. Wale vijana wa bodaboda ambao wanajua kabisa ni watu wanafanya hizo kazi za bodaboda kwa haki, pia watahusishwa. Juzi nimesikia kuna mwingine sijui amekwenda akakatwa mkono, nafikiri ni mmoja wao wa hizi. Amekwenda akakatwa kiganja cha mkono kabisa. Sheria ya Uarabuni itarudi sasa. Sheria ile ni mwizi akipatikana apelekwe polisi kama hana kiganja. Kwa sababu hizo ndio sheria za kukomesha. Kuna sheria za kukomesha, sio sheria za kucheka na mtu. Ati oh, mtu sijui nini, wana pesa hao, usisahau kwamba wana pesa hawa. Hao unaona hao wanaoibeba wana pesa bwana. Wamewekeza leso, wao ni mateja. Kama si mateja wana pesa zao. Na pesa zao ndo wanatumia kuungana ili kwamba wakaacha. Lakini sasa hii kurasa ya kitabu inakwenda kubadilika. Hamcheki na sisi, na sisi hatucheki na nyinyi. Alafu kwa sababu sisi ni watu wa haki, tunajua kabisa siku zote mtu wa haki hata kama ni kuchelewa, lakini iko siku yeye ndio atakuja kusimama juu ya yule mtu ambaye ni anithi, maanithi nyinyi. Maanithi nyinyi.